Nitaingia kwa shangwe, nitaingia.
Neema ambayo umeachilia siku ya leo Mungu Baba, twahitaji kuzama ndani yako, twahitaji neno lako, twahitaji uwepo wako, twahitaji kibali chako, twahitaji ukazungumze nasi Bwana, kwa maana wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Fungua milango, fungua milango Bwana yote ya neema, fungua kibali chako Baba kikawe nasi. Tuomba Yesu ukaingie ndani yetu Bwana, ukatutumie. Tuomba Bwana ukanitumie, nitumie Baba, niko katika haya madhabahu Jehova, nitumie kusema neno lako, nitumie kunena na watoto wako Bwana. Nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji kibali chako Bwana. Nisinene mimi mwenyewe Jehova, bali Bwana ukanene nami Bwana, nitakubariki. Sauti yako ni kuu Bwana juu ya maisha yetu. Umetawala Bwana, umetawala Mfalme, hakuna mwingine kama wewe Mfalme mwema. Shuka Bwana kwa dakika hii. Naomba tu uabudu, hujapata nafasi ya kuabudu, hujapata nafasi ya kuomba, omba Bwana achilie neema kwako, omba Bwana achilie uwepo wake kwako katika jina la Yesu. Omba tu Mungu akupee kibali, omba tu Mungu afungue maisha yako, afungue roho yako, muabudu katika jina la Yesu. O Yesu Lord, shuka Bwana kwa sababu mwaminifu. Nakupa dakika 3 cha kuwasiliana na Bwana. Achilia moyo wako tu mbele za Mungu. Nimekupa hiyo dakika uachilie roho yako mbele za Bwana. Achilia hilo hitaji lako mbele za Mungu. Mwambie Bwana anahitaji kuzama ndani yake. Mwambie Bwana unahitaji kuzama ndani yake kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu. Nena Bwana, achilia kunena kwao ndani yako Bwana, wakakupokea kwa jina kuu la Yesu Kristo, Baba yetu uliye hai na Mwokozi. Tumeomba Bwana na tumeamini. Naomba tumpe Bwana sadaka ya makofi kila mmoja. Patie Bwana sadaka ya makofi na sote tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Haleluya. Ambia aliye karibu na wewe, wewe uliye hapo umebarikiwa. Simwambie tena. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nashukuru kwa sababu ya neema ambayo Bwana ametupatia ya siku ya leo. Hivyo ndivyo Bwana alivyokuwa anahitaji kukawe. Bwana apewe sifa. Tuseme amen. Praise and worship. Mungu awabariki sana, karibuni na Bwana awape neema. Tunaweza kaa katika jina la Yesu. Salimia aliye karibu na wewe. Najua mnajuana, lakini mwambie tu nikumbushe jina lako. Haleluya.
Amen.
Simwambie tu nikumbushe. Haleluya. Mwambie tu akukumbushe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Nikumbushe jina lako.
Nimekuambia umwambie akukumbushe jina lake, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mamani, Bwana asifiwe. Nasikia tu unaitwa mamani, sijui hiyo ingine. Huyu mwingine anajua jina lako, anaitwa nani? Na wewe anaitwa? Acha niwaonyeshe tu kidogo. Yeye anaitwa nani? Anaitwa nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikiwaangalia tu anga ninajua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na huyo mwingine Gerard, Bwana asifiwe. Uko mzima? Nashukuru Mungu. Bwana anaitwa nani? Oh, maana nimekuita pia atasema hilo nimesema. Amen. Bwana asifiwe sana. Kata Bwana asifiwe. Anaitwa nani? Hiyo ingine. Kwa sababu nimetaja Gerard, haleluya. Hiyo inajulikana, hiyo ingine haijulikani. Bwana asifiwe sana. Sema amen.
Amen.
Nawaambianga tujuane.
Jua mtu kwa majina yake, wacha kujua mama fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tutaweza kubarikiwa na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Sema amen.
Amen.
Nataka kukufundisha kuzama ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kunena kuzama, kuzama, kuingia kabisa ndani ya Mungu. Kuna vitu tofauti nitakufundisha leo kuhusu kuzama ndani ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor George Mwenda, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nafurahia hiyo neema ya Yesu na nafurahia kibali cha Mungu Baba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona mke wangu amefika akiwa amechelewa kidogo. Karibu sana na Bwana akubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mvua, mimi nilitoka na mvua nikamwacha, angeweza kutoka nami kwa sababu ya shushi. Kashushi kalifanya wachelewe. I think wamefika salama. Mungu awabariki sana. So hatungekubali mtoto anyeshewe, ndio maana tukafika, mimi nikafika mbele nikamwacha. Karibu sana, Mungu akubariki. Sema amen.
Amen.
Na appreciate uwepo wa hii madhabahu, kile ambacho kimefanyika kutoka asubuhi mpaka saa hii, hiyo ni neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Hebu tujifundishe kuzama, kuingia ndani ya Mungu, kutafuta Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua, pasipo kutafuta Mungu, pasipo kupatana na mambo yanaweza yakakufanya uzame, utafute Mungu, utaishi jinsi ambavyo ulivyo. Kuna mambo hayataibadilika katika maisha yako, na ninahitaji mambo mengi yabadilike. Lazima ujifundishe kuzama ndani ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati ambapo tumejiachilia kuzama ndani ya Mungu, kuna mambo tofauti tofauti yanaenda yakifanyika. Lakini ukikosa kuzama, wapendwa, ndio maana mambo mengi yatakuwa magumu katika maisha. Utaona ya kwamba umejaribu kujiondolea hiki na kile kingine, hakiwezekani kwa sababu bado haujazama kuingia kutafuta Mungu, kuingia ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
So siku ya leo anza kujitafuta kuzama. Nataka kuona kukuonyesha kitu ambacho kinafanyika kwa mtumishi wa Mungu. Hebu angalia katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10. Tuone ni nini kinafanyika kwa mtumishi wa Bwana. Nataka tujifundishe kutoka Ayubu. Bwana apewe sifa.
Amen.
40, Ayubu 42. Tuanzie mstari wake wa 10. Hapo nataka tukaishi kile ambacho Mungu anatufundisha.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 kuanzia mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Akaugeuza uteka wa Ayubu
hapo alipowaombea
hapo alipoombea rafiki zake, wala
rafiki zake. Bwana naye samahani, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili, mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo
Bwana naye akampa Ayubu mara mingi, mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo Bwana apewe sifa.
kwanza. Amen.
Ayubu alipopatana na janga ambalo lilisukuma moyo wake, maandiko yanasema akachukua hatua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akazama ndani ya Bwana. Biblia inasema akaomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena. Kuna kitu nataka tukaelewe vizuri hapo mwanzo kenye Biblia inasema. Mstari huo rudia tena.
Amen. Kisha Bwana
Kisha Bwana
akaugeuza uteka wa Ayubu.
akaugeuza. Mungu ndiye aliyeingililia kutekwa kwa Ayubu akageuza. Bwana apewe sifa. Hebu angalia kile Mungu anafanya kwa Ayubu, kwa sababu Ayubu amezama ndani ya Mungu.
Amen.
Alipozama katika kutafuta Mungu, Mungu akaingililia akageuza. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akafanya kugeuza. Kwa hivyo unapozama ndani ya Mungu, kuna mambo Mungu atakugeuzia. Kuna mambo Bwana atageuza siku ya leo.
Amen. Yes.
Ukihitaji kuzama ndani yake, kuna mambo kadhaa atakugeuzia.
Amen.
Ninahitaji mambo fulani yageuke katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukizama ndani ya Bwana, Bwana ataingililia.
Amen.
Bwana anapoingilia atageuza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Alipowaombea
Hapo alipowaombea rafiki zake akachukua hatua.
rafiki zake.
Kwa nini Mungu aliingililia? Kitu ya kwanza alichukua hatua akaombea wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaombea marafiki zake.
Amen.
Akaingililia kuwaombea.
Yes.
Bwana akatazama ombi aliloomba, akaya akaingililia, akageuza.
Hey. Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Hakugeuziwa maneno bure, lakini alishikilia marafiki zake, akanena mbele za Bwana, akamuita Bwana, akamwambia Baba, nishughulikie, shughulikia rafiki yangu, shughulikia huyu mpendwa.
Eh. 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 Yes. Amen. Eh.
Akazama katika Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zama katika maombi, ombea ndugu yako, ombea rafiki zako.
Amen. Amen. Amen.
Kupitia kuomba, Bwana ataangalia.
Eh. Eh.
Come on.
Amen.
Kama kuna kitu unataka kuona ikifanyika, lazima uzame kwanza, uingie ndani ya Bwana.
Eh. Amen. Yes.
Wacha chuki na wengine, waombee.
Amen. Eh.
Kama unataka kugeuziwa maneno, waombee maadui.
Eh. Eh.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao marafiki zako waombee.
Eh.
Enda mbele za Bwana, piga magoti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuna surrender mbele za Bwana.
Eh.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kuna kugeuziwa maneno tunahitaji.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jumapili Mungu alinipa neema kunena kule sehemu za Kimongoro. Nikafundisha mambo ambayo yalilingana na wakati wao. Haleluya.
Amen.
Kile wanachokipitia wote wakaanguka miguuni pa mtumishi wa Bwana.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakasurrender mbele za Mungu, Mungu akaingililia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawatumika, akatumika kwa yale madhabahu, akaanza kubadilisha mambo fulani.
Eh. Eh.
Na ninaomba katika hiyo sehemu, hata nikiwa mji wa Isiolo, Bwana abadilishe Kimongoro.
Yes. Eh. Eh. Yes.
Kwa watu wa kule na madhabahu yaliyokuwa yameinuliwa, Bwana akayashushe.
Amen. Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo niko hapa.
Eh.
Kama kuna madhabahu yameinuliwa juu ya maisha yako, tazama madhabahu yaliyojengewa Ayubu, mali ikaisha, vitu zikamuondokea, akajua huu sio mwisho, nitanyenyekea nimuite.
Eh. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaenda akazama ndani ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Akazama ndani ya Mungu, akaingia ndani ya Bwana.
Eh.
Bwana akaangalia alipoombea marafiki, Bwana akaangalia, akajua hapa nimeguswa na mtumishi wangu Ayubu, kwa hivyo nitaingililia na nitageuza.
Eh. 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 Yes. Eh. Amen. Eh. Eh. Ah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tazama kile unahitaji ukageuziwe, hakitageuka kana kwamba hujapiga magoti.
Eh. Eh.
Lazima uzame, lazima uzame.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Eh.
Maandiko yakasema nini? Hebu tuendelee, tuendelee.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaanza kukupatia, utarejeshewa mara mbili kuliko ile uliyokuwa nayo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Iliyokutoroka katika mikono, Bwana anaweza akarejesha ndabu ndabu.
Amen. Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na kama unahitaji pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Kuna mtu hapa katika haya madhabahu, Bwana ananena, anaenda kumbadilishia na anaenda kumrejeshea mara mbili zaidi ya ile alikuwa nayo.
Yes. Eh. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alipozama kutafuta Bwana, Bwana akaingililia, akaona maombi yake.
Eh. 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 Amen.
Bwana akaingililia, akamwambia Ayubu, ni mara mbili, si mara moja.
Eh. Eh. Amen.
Come on.
Amen.
Alikuwa na mara moja ikafanywa kuwa mara Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Eh. Mbili. Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Naona vyangu vikifanywa mara mbili.
Thank you, Jesus.
Come on.
Amen.
Naona vyangu vikifanywa mara mbili.
Amen.
Come on.
Amen.
Naona vyangu vikifanywa mara mbili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninawaombea kwa jina la Yesu.
Eh.
Baba, tazame maombi yangu, arejeshe mara mbili.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama una maombi, usitarajie kurejeshewa.
Eh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naishi uwepo wa Bwana.
Amen.
Naishi neema ya Bwana.
Amen.
Zama katika maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 11.
Ehe.
Ndipo wakamwendea, ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye
Ndipo akamwendea. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, naye wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, naye wakamulilia na kumtukuza moyo katika ambayo
naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtukuza moyo katika habari habari samahani, katika habari za huo uovu wote Bwana aliyeuleta juu yake,
za huo uovu wote Bwana aliyeuleta juu yake, kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja.
kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja.
Haleluya!
Amen.
Sikiza nikwambie. Haleluya!
Amen.
Ndugu zako watakujia, dada zako watakuja, watakutafuta wewe.
Amen. Yes. Amen.
Ah, come on.
Amen.
Wacha hivyo ambavyo ulivyo peke yako, hautakaa peke yako tena.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko yasema kwa kijana, kwa wasichana, kwa wamama na wazee, nduguze wakamtafuta. Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Bwana hawakumtafuta bure, hata kana kwamba alikuwa na uchungu wa moyo, akawatumia kurejesha kwa Ayubu fedha na hata dhahabu.
Yes. Yes.
Watatumiwa kwako kurejesha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Naomba urejesho kwako.
Amen.
Kuna watu wanaenda kutumika kwa ajili ya kukurejeshea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema wakatumika, wakamletea fedha na dhahabu, wakalia kwa sababu ya moyo wake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mandugu zako wasiokujua watakujua.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kuna mandugu zako wasiokujua watakujua, watakufahamu, watafahamu kile ambacho wanahitaji kuleta katika maisha yako.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa. Na ninaomba waachilie walete, waachilie wakuletee.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Utaenda kwa magoti. Ah, come on.
Amen.
Zama katika magoti, mwambie Bwana na warejeshe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wacha hivyo ulivyo, vivyo unavyojitazama, umefika wakati wa kujidharau. Usijidharau tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Watatumika kuleta.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie aliye karibu na wewe, utaleta kwa jina la Yesu.
Utaleta kwa jina la Yesu.
Mwambie utaleta.
Utaleta.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waachilie ndio ukaweze kupokea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey, mshike mkono mwambie kuna watu wako na fedha zako.
Kuna watu wako na fedha zako.
Simwambie, mwambie waachilie.
Kuna watu wako na fedha zako. Waambie waachilie.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie nimesema waachilie leo.
Nimesema waachilie leo.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kuna watu wameweka dhahabu yangu na siku ya leo wataiachilia ifike kwa mikono yangu.
Kuna watu wameweka dhahabu yangu na siku ya leo wataiachilia ifike kwa mikono yangu.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako naye na watatumika kuiachilia
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha hivyo, hiyo mali wako naye wataachilia, hiyo fedha wako naye wataachilia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka kukimbiza. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wataingia nikimalizia. Amen.
Amen.
Hawaona barabarani, lakini Mungu awajalie.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa 4. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ni baraka. Tunapobarikiwa wengi wetu tunakataa naye. Sitakanyaga matope, sitaamuka mapema. Hapana, wacha nikwambie, baraka zikikuja zimekuja.
Amen.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Pokea. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Asubuhi nilikuwa napigia bibi yangu namwambia nimefika Nyumbani na mvua, nikafika Isiolo na mvua, akaniuliza, sio ndio utalipwa? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio ndio utalipwa, hiyo ni malipo. Nikakaa nikakumbuka, oh, kuna malipo ya baadaye. Kwa hivyo nitalipwa hata kunyeshewa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akaishi ya kwamba nimenyamaza, hata kana kwamba nilinyamaza, nilikuwa nawaza malipo ni kusema nini. Tukiwa tunaongea bado mawazo yangu imehama kwa malipo. Haleluya.
Amen.
Malipo ya nikiwa nimenyeshewa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malipo yako ni yapi asubuhi ya leo? Umelipwa nini asubuhi ya leo? Haleluya.
Amen.
Umelipwa kukuya tu, unaepa matope, unaepa maji. Haleluya.
Amen.
Na jana huko unaruka, huko unaepa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mamani, ulirukaruka saa ngapi kuepa matope jana? Ulikuwa unakimbia leo? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni kuinua mguu. Ha, we ni kubaya. Lakini kwangu ni smart. Haleluya.
Amen.
Nafurahia hiyo neema.
Amen.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa 4.
Amen.
Basi sama katika Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Pamoja nasi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Samahani.
Yeah.
Mstari wa 4. Basi wakati huo,
3 mstari wa 4, tuendelee.
Basi wakati huo,
Basi wakati huo,
samahani. Basi wakati huo, Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, Mimi hapa.
Mstari wa 5. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, Kwa maana uliniita.
Akasema, sikukuita, kalale tena.
Akasema, sikukuita, Kalale tena.
Naye akaenda, akalala tena.
Naye akaenda, Akalala tena. Sema amen.
Amen.
Sauti ya Mungu ikaya kwa Samueli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka Samueli azame ndani yake, anataka amtumikie. Haleluya.
Amen.
Na alipokuwa akihitaji Samueli, Samueli hakuwa wakati huo anajua Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Samueli akiwa katika singizi akaitwa na sauti ya Bwana, akaanza kuitika, akakimbilia Eli. Eli, umeniita? Kumwambia hapana, mimi sijakuita.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Rudi tena ukalale. Samueli akarudi tena kitandani ili asiekelee halale, na Mungu anataka sauti yake ifike ndani ya Samueli. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sauti ya Mungu ikufikie siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Bwana ikufikie siku ya leo.
Amen.
Iachilie neema kwako leo.
Amen.
Hiyo sauti ya Bwana ifike kwako leo.
Yes.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wacha kung'ang'ana, ukiitwa itika.
Amen.
Mwambie itika.
Itika.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema nini? Hebu tuendelee usikize kile Mungu anachokisema.
Amen. Mstari wa 6. Bwana akamwita mara ya pili,
Bwana akamuita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli. Akaondoka, akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akaondoka, akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana anakusumbua kwa sauti yake na hujaitambua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, tambua sauti ya Bwana.
Tambua sauti ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana. Naishi tutambue sauti ya Bwana.
Amen.
Tumekataa kutambua sauti ya Mungu. Naomba siku ya leo tutambue sauti ya Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana. Bwana anaweza akakuita ukiwa umekaa. Bwana anaweza akakuita ukiwa umelala. Bwana anaweza akakuita ukiwa safari. Bwana anaweza akakuita ukiwa hata kwa ndege. Ndege inasafiri, Bwana akuite akwambie, ambia driver wa ndege atafute mahali atatua ushuke. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaweza akanena na driver wa gari.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana. Bwana anaweza akakuita hata kwa maono. Bwana anaweza akakuita kwa ndoto. Tambua sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sauti ya Bwana ni ipi juu ya maisha yako? Uko na sauti gani usiku wa leo? Usiku ambao umepita ukiwa umelala, ndoto zimekuja, maono yamekuja, ni ipi ambayo umeitambua ni ya Bwana? Kwa sababu kuna sauti ya Bwana na pia shetani ipo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwake Mungu.
Mwambie tambua sauti ya Bwana.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana. Bwana anamuita Samuel, Samuel. Samuel anaamka anakimbia kwa Eli kwa sababu hakuwa na ufahamu ni Bwana anamuita, anamkimbilia Eli. Eli naye ana maono ya kwamba ni Bwana ameitana, mpaka wakati ambapo Eli aliweza kupata ufahamu. Huu mtoto ni Bwana anamuita. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Tuendelee. Hebu sikiza.
Mstari wa 7.
Sikiza.
Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado,
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, maneno ya Bwana ilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Haleluya.
Amen.
Sikiza, Samueli hakuwa anajua Bwana. Bwana anaweza akakuita hata kana kwamba hujaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asema apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli hakuwa anajua Bwana bado, lakini unaona kile kinafanyika. Bwana anataka Samueli amtumikie. Bwana anataka Samueli atambue sauti yake, lakini bado Samueli hakuwa amejua Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanamjua Bwana? Haleluya. Kama unamjua Bwana, mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Sikiza nikwambie, hakuwa anajua Bwana, hakuwa anatambua sauti ya Bwana, lakini Bwana anang'ang'ana kwake. Samuel anamuitika, anauliza ni nani huwa ananiita? Haleluya.
Amen.
Anakimbia kwa Eli. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unakimbia kwa mtu ambaye hana maono yako, hana sauti yako, hana uwepo wako, lakini ameitana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu maandiko yanasema nini? Tuendelee. Tumalizie kwa hiyo mstari unaofuata.
Amen. Mstari wa 8.
Akasema
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Yule mtoto.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Niko na ufahamu wa kutambua umeitwa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna sauti Mungu amekuita nayo hata usiku. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hebu kumbuka hiyo sauti ilikuwa sauti ya aina gani?
Amen.
Mungu anaweza kaya kwa sauti zote. Si kila kitu ni madhabahu umejengewa ya kukuamsha wala kukustua. Hapana, zingine ni sauti za Bwana. Haleluya.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana siku ya leo.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana siku ya leo.
Amen.
Tambua sauti ya Bwana siku ya leo.
Amen.
Tufunge na kitabu cha Isaia. Isaya 42 mstari wa 19. Haleluya. Nataka uzame katika Bwana. Ambia aliye karibu na wewe, zama katika Bwana.
Zama katika Bwana.
Zama katika Bwana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Zama katika Bwana. Zama kutafuta uso wa Bwana. Zama kumwamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee. 42 verse 19.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Isaia sura ya 42 mstari wa 19. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nisikize nikwambie sasa.
Amen.
Takufundisha na hili andiko. Haleluya.
Amen.
Kama unataka kuzama ndani ya Yesu, lazima ujifanye kipofu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe si kipofu, lakini ujifanye kipofu. Kuna mambo mengine hautajifanya unayaona ndio uweze kutumika, ndio uweze kuzama ndani ya Bwana. Kuna mambo utafunga macho useme na haya sitayaona. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kana kwamba unataka kuendelea kuona maono, kufika umbali unataka, hebu anzia kwa hiyo mstari tena pole pole. Sikiza, sikiza.
Amen. Amen.
Nani aliye kipofu? Tuendelee.
Ila mtumishi wangu.
Ila mtumishi wangu, sikiza, mtumishi wa Bwana anafanywa kuwa kipofu. Kuna mambo hahitaji kuona ndiye aweze kuzama katika maombi, hainue jina la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si mambo yote unakuwa unayakodolea macho, kuna mengine hupaswi kuyaona ndio uweze kufikia hatima yako, ndio uweze kufikia kibali chako, ndio uweze kufikia nyota yako. Kuna mambo hautayaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo utajifanya kipofu usije ukayaona. Ukiyaona yatakutoa kwa utukufu wa Bwana, ukiyaona yatakutoa kwa neema ya Bwana. Kuna mambo haupaswi kuyaona, unapaswa kumwona Bwana peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Bwana hufunikwa na upofu asijaone yale ambayo huenda mnayatenda, maana akiyaona itakuwa chukizo kwa moyo wake. Haleluya.
Amen.
Sikiza nikwambie, Biblia inasema nini? Tuendelee, tuendelee hapo chini, endelea.
Amen. Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumiaye, samahani, nimtumaye,
Hao walio kiziwi kama mjumbe wangu nimtumiaye. Sikiza, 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 rudia tena, sikiza.
au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye.
Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu tumaye kuwa kiziwi.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ndio ufikishe habari unayotaka ifike, kuwa mtu ambaye aliye kama kiziwi. Kuna mambo mengine utayaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema unahitaji kuipokea kupitia kutokuona mambo mengine. Haleluya. Ukiona sema jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipatana naye unasema na Bwana ainuliwe.
Yes.
Ukiona unasema Bwana uhimidiwe.
Amen.
Kuna mambo haupaswi kuyaona kila wakati, kuwa kiziwi. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo unapaswa kufunga masikio usisikie hata wanaponena. Kuna mambo unapaswa kufunika masikio yako umwachie Bwana azungumze.
Amen.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Unahitaji kuwa mtumishi wa Bwana siku ya leo.
Amen.
Funga macho yako kwa wengine, usione kile wanafanya.
Amen. Amen.
Zama katika Bwana, zama ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Usisikie kile wanachoongea, zama katika Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuonyesha kile kimezuia mafanikio ya kwako. Mafanikio ya maisha yako yamezuiliwa na kusikiza, yamezuiliwa na kusema nimeona. Umeonea wapi? Bwana anahitaji uwe kipofu, Bwana anahitaji uwe kiziwi, Bwana anahitaji ufunge macho, umtambue yeye.
Amen. Amen.
Zama katika Bwana.
Amen.
Ayubu aliposema kwa Bwana akaombea ndugu zake, akakumbukwa na Bwana, Bwana akamrejea.
Amen.
Zama katika Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo mengine utakataa, sio unayaona utakataa.
Amen.
Come on.
Amen.
Jifanye kuwa kipofu kwao.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee. Hebu sikia.
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Hey, ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Come on.
Amen.
Amani lazima ikufanye kuwa kipofu.
Amen. Hey.
Hey. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amani ulio nayo umeiona kwa sababu hautaki kuangalia kile wanachokifanya.
Hey. Amen.
Pokea hiyo amani.
Napokea.
Haleluya. Na hiyo amani inaweza kufanya kuwa kipofu, ndio mambo yako ya succeed.
Amen. Yes.
Come on.
Amen.
Ili usijengewe madhabahu ya kila
Hey.
Sifa.
Amen.
Unanielewa siku ya leo?
Ndiyo.
Hata kwa nyumba jifanye kuwa kipofu. Kuna mengine huoni lakini unayaona.
Amen.
Tukuza Bwana.
Amen.
Inua Bwana.
Amen.
Wanapoongea unajifanya hauoni na usikii. Ah, come on.
Amen.
Funga masikio. Pati kwa macho unaona. Haleluya.
Amen.
Nani aliye kipofu? Nani aliye kiziwi? Ila mtumishi wangu niliyemtuma. Ah, come on.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Bwana, umetumwa.
Amen.
Umeitwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii neno inanijenga.
Amen.
Inapanua moyo wangu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Naam.
Naam.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana. Si eti mtumishi haoni, anaona vizuri sana kile kinafanyika, anaona vizuri sana hata maongeo yenu, anaona vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Kile mnachokitenda, lakini kwa sababu anahitaji Bwana kuwainua, Bwana kuwabariki, anafunga, anajifanya haoni, kipofu haoni, lakini yapo mnafanya, haoni. Haleluya.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si ati vijana sijui kile mnachokifanya. Ninaelewa na ninakijua, lakini nimejifanya kuwa kipofu, maana nasama katika Bwana.
Amen. Amen.
Ah, come on.
Amen.
Wamama, si ati sielewi, si ati sioni, ninaona, lakini kwa sababu ya neema nimepewa kuwa kipofu.
Amen.
Ah, mwambie kuwa kipofu.
Kuwa kipofu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Mwambie tena kuwa kipofu.
Kuwa kipofu.
Haleluya.
Amen.
Nawafunulia leo, niwafichulie siri iliyofichwa. Haleluya.
Amen.
Siri iliyofichwa nawafichulia. Si eti mtumishi wa Bwana aoni, anaona. Si eti ajui, anajua, lakini maandiko amemfanya kuwa nani?
Kipofu.
Haleluya.
Amen.
Naomba hiyo neema itembee kwenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neema iwafunike kwa jina la Yesu.
Yes.
Hiyo neema iwatawale kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanaponena hata biashara zenu, kuwa kama kipofu, Bwana akuinue.
Amen.
Kuwa kipofu, Bwana akuinue. Usiseme na wao, usibishane na wao. Maandiko anasema kuwa kama kipofu. Amani ulio nayo imefanywa kuwa kipofu. Wataongea kwa sababu hiyo amani.
Amen.
Wanapoinuka unakosa kuinuka.
Amen.
Kuna madhabahu fulani unajijengea. Haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu unainua mbele ya maisha yako. Hata wanapozungumza unaelewa madhabahu Bwana aliyokuinulia, madhabahu Bwana aliyokuachilia. Unaendelea kulitukuza jina la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu kumbuka kile walichosema jana kukuhusu, ukakasirika, ukasikia roho inataka kutoka mpaka ukajibu wakijibu. Nyamaza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jifanye kuwa nani?
Kipofu.
Ngai mwathani. Haleluya.
Amen.
Basi hata akinikanyanga hivi ninyamaze, nikose kuongea, nitaongea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata akinitema mate tu ninyamaze? Hapana. Nyamaza. Jifanye kuwa nani?
Kipofu.
Ni maandiko anasema, si pastor anasema. Haleluya.
Amen.
Unataka kuenda mbali, jifanye uone kile anachokifanya. Enda mbele za Bwana, sema kwa Bwana, piga magoti kwa Bwana, muite Bwana kwa sababu yake Bwana atakujibu.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani aliye kipofu kama mtumishi wangu niliye mwita? Bwana ametuita.
Amen.
Bwana ameitana.
Amen.
Bwana ameitana.
Amen.
Itika sauti ya Bwana siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itika sauti ya Bwana siku ya leo.
Amen.
Unataka kufika mbali, jifanye. Ili yaani unaona kwa macho, unatazama kwa macho na unaona kile kinafanyika, jifanye kama kipofu. Hebu rudia hiyo mstari tena. Rudia tena. Inanijenga, kuna mahali inanifikisha.
Ni nani aliye kipofu?
Ni nani aliye kipofu Ila mtumishi wangu au aliye kiziwi, kama mjumbe wangu.
Ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi, kama mjumbe wangu nimtumaye.
Sikiza, ujumbe unaufikisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ujumbe wako kama unataka ufike, lazima ukae kama kiziwi. Uoni?
Ah.
Come on.
Amen.
Jifanye kama kiziwi ndio ujumbe wako ufike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu yameinuliwa kwa sababu ya kujibiana, kwa sababu ya maongeo. Mpaka wa leo haitendeki kitu unahitaji kitendeke. Ni kwa nini? Kwa sababu umekosa kujifanya kama kiziwi. Kai mwaka, jifanye kama kiziwi uone mahali utafika leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu nanenea roho yake, Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ninainua roho yake, Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hilo likuwe lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Itendeke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikuwe ni yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Beba kwa uzito ni yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, kwa kama kiziwi.
Amen.
Hebu ndio tuendelee.
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Ni nani aliye kipofu kama yeye Aliye na amani? Sikiza, pokea amani kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na ikufanye kuwa nani? Ah, kipofu ba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amani. Haleluya.
Amen.
Amani, amani ulio nayo inakufanya kuwa nani? Kipofu. Hauoni kwa sababu una amani nyingi kwa moyo wako. Pokea hiyo amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapopokea amani inakufanya mambo yote kutoyaona, lakini ukiwa una amani utaanza kumuona hey, ha, ha, hapana, wacha. Akiendea hapa unaongea tu kwa sababu una amani. Akiingilia hapa unaongea kwa sababu una amani. Pata amani kwa moyo wako.
Amen.
Kwa kama kipofu kwa hiyo amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini?
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu bibi yangu ni mtumishi pia. Sema amen.
Amen.
Kuna mengine akiona pia atazidi kunyamaza, maana yeye ni nani? Ni mtumishi.
Mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapaswa kunyamazia mengine, jifanye kama kipofu. Maandiko ndio anasema ili uzame katika Bwana, zama katika maombi. Kuna mambo yamekuzuia baraka kwa sababu umekataa kila kitu kuongea, kila kitu majibu, kila kitu kuinuka. Unafunga baraka, umejifungia. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na usifunge baraka zako tena.
Usifunge baraka zako tena.
Mstari wa mwisho.
Mstari wa 20. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni.
Unaona mambo mengi, lakini hauyatii moyoni.
Masikio yake ya wazi, lakini hasikii.
Masikio yako ya wazi, lakini asikii. Ah, amo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sikia andiko hili linanitia nguvu. Haleluya.
Amen.
Ah, siku ya leo ninajua ya kwamba ukitii kuzama ndani ya Bwana, hata yakiingia katika masikio hautayasikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, kuna mambo yanakutenga na uwepo wa Bwana. Kuna mambo yanakutenganisha na nguvu za Bwana na mamlaka ya Bwana. Tii sauti ya Bwana.
Amen.
Ah, hebu rudia hiyo mstari tena.
Amen. Unaona mambo mengi,
Unaona mambo mengi, sio tuoni, unaona kwa macho mambo mengi. Ehe.
lakini huyatii moyoni.
Lakini haujatii moyoni. Yaani ambayo unayaona haujatii, haujaweki kwa moyo, haubebi ule uzito, ijapokuwa umeyaona, haujayabeba kuyaweka ndani ya roho. Roho yako inaumia kwa sababu ya kubeba. Achilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho yako inaumia kwa sababu ya kubeba. Achilia hayo kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiyatia moyoni yatakuumiza. Yatakuumiza. Tena utapatwa na high blood pressure. Utapatwa na magonjwa ya tumbo, ulcers zimekupata. Kisukari kimekuja kwako. Kwa sababu gani? Hautii mamlaka ya kutembea ndani ya Yesu.
Ukiona tu unaongea, ukiona tu unajibu, ukiona mawasiliano, kila kitu kujibiana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wakati wa mvua, Bwana amebariki watu na mvua. Utakuta mtu amekanyanga pale kwa mlango wako, ametolea matope hapo. Uwi, chenye utaongea.
Hey.
Kila kutoa katika neema.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umesahau hayo matope ni Bwana ameyaleta.
Hey.
Kulikuwa na vumbi, ukafurahia vumbi, ukachukia matope.
Hey. Hey. Hey.
Sikiza nikuambie, utapatwa na kisukari.
Hey. Hey.
Haleluya. Kabla mvua iende ishe, vumbi ikuje, utapatwa na kisukari.
Amen. Hey.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Fulani, nini sasa? Nini hiyo? Kwa sababu umeona. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu umeona. Na yule hajaona, kai mwathani. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine kwa kitanda anasema nipindue, hata hiyo matope haoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata hiyo matope haoni. Haleluya.
Amen.
Nakupatia kwa sababu Bwana amenipatia nikupatie siku ya leo.
Amen.
Hii ni yako ya siku ya leo.
Yes.
Chunga ulcers.
Hey.
Chunga vidonda vya tumbo.
Amen.
Utakupeleka hospitali kwa vidonda.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati umekuta matope. Haleluya.
Amen.
Utakimbia kuona nani ameleta. Nani wamepitia hapa? Fulani. Nyumba za rento zinakuanga na maneno. Nakaa kando, ngojea atoke. Na unajiweka tayari. Haleluya.
Amen.
Unajiweka kando hapo atoke. Kuja, kuja, kuja uone kenye umefanya kwangu. Kuja. Kuja. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo kisukari kimepanda. Pressure imeenda juu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kupatia hiyo leo kwa sababu kisukari kiko. Hii mvua ikiisha, huyu mwanani. Haleluya. Pressure inapanda kwa wengine. Sasa haleluya, chunga pressure kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hebu rudia hiyo andiko, rudia hiyo mstari tena.
Amen.
Hebu sikiza. Sikiza.
Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni.
Unaona mambo mengi, lakini hauyatii moyoni.
Masikio yake ya wazi, lakini hasikii.
Masikio yako yako wazi, lakini asikii. Kwani yeye ni bubu? Bado anasikia hata kile unachosema. Hey, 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 umeangalia, ninajua tu. Hey, ako kwa nyumba, si ati amefunga masikio, bado anasikiza. Sikiza nikwambie, haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa Mungu msisikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu muache kuona hayo kwa jina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kubali kuzama ndani ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachana na maneno, ndio unayaona, ndio unasikia, achana nayo.
Hey. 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 Amen.
Patie Bwana utukufu wake.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wagoja goja noto we nyumba mbele yatura. Haleluya.
Amen.
Unakuja kuja kabla atoke kwa nyumba, umejiandaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajiandaa kabla umuone, kabla atoke upatane kana kwamba umejiangalia, umejipanga. Eh? Mwanaume anaanza kukunja trosa. Inafika hapa ndiye ajue kurusha, eh? Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, chunga.
Hey.
Una masikio kana kwamba umezama ndani ya Bwana, tazama hayo na usijibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kufundisha kenye kinafanyanga ninyamaze. Haleluya.
Amen.
Kile kinachoninyamazisha ni hiyo sasa. Nataka kuzama ndani ya Yesu. Si eti sioni, si eti sisikii, nasikia na ninaona, lakini nataka kuzama ndani ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zama ndani ya Yesu.
Amen.
Hata wakiongea zama ndani ya Yesu.
Amen.
Wakikuita kile watakuita, zama ndani ya Yesu.
Amen.
Usikuwe na mambo ya kujibu.
Amen.
Bwana yuko pale, mwambie.
Amen.
Mwambie, patiana moyo wako mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya. Si eti una masikio, uko nayo.
Wacha. Wacha. Haleluya.
Amen.
Wacha watambue, watafute huyu ananyamazanga hivi hata akifanyiwa ni wa wapi. Unajua saa zingine hata tunatafutanga ni washirika wa kanisa gani hiyo, kwa sababu mtu amekufanyia hauongei, amekufanyia kila kitu, amekujaribu kwa kila njia, ametafuta uongee, imeshindikana. Anaanza kuuliza, na huyu mtu kweli ameokoka kiwango hii? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si eti uone umejifanya kuwa nani? Kipofu, kisiwi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akikuingilia sana mwambie okoka na unyamaze. Hiyo sauti tu. Enda ufanye nini?
Okoka.
Atatafuta wokovu wako.
Amen.
Kwa jina la Yesu utawaleta katika ufalme wa Mungu kwa hiyo njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hubiri kwa matendo. Ambia aliye karibu na hubiri na matendo sasa.
Hubiri na matendo sasa.
Tumwambie tena.
Hubiri na matendo sasa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si lazima ukamate Biblia ukahubiri. Hubiri kwa njia ya
matendo.
Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria igũrũ roagĩgũkaĩra tondũ wa thĩno na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtiga. Haleluya.
Amen.
Usikubali kuachwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simama na Bwana na utabarikiwa.
Amen.
Simamisha moyo wako mbele za Mungu utainuliwa.
Amen.
Nahitaji upokee hiyo neema.
Amen.
Nahitaji upokee hiyo neema.
Amen.
Nahitaji upokee hiyo neema.
Yes.
Nahitaji upokee hiyo neema.
Yes.
Naomba tusimame kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nahitaji hiyo neema ikuangukie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nahitaji ufunge masikio yako, wanaongea. Si eti hawaongei, wataongea, watakutafuta. Kwa kisiwi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa kipofu kwa jina la Yesu.
Amen.
Funga hiyo masikio, funga hiyo macho, uzame katika Bwana. Bwana ako na majibu yako. Bwana ana jibu la maombi yako.
Amen.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu